Na tunaanza na taarifa ambapo maafisa wa afya kutoka kaunti ya Bomet wameanza kutoa mafunzo kwa wananchi kuhusu ugonjwa wa Corona pamoja na kuwaonyesha umuhimu wa kudumisha usafi haswa katika gari za umma. Martin Kosgei yuko katika stani ya magari katika kaunti ya Bomet na sasa tunaungana naye. Kosgei, mambo yako vipi katika eneo lako na je, usafi huu unadumishwa vilivyo?
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Kwa sasa ni kwamba maafisa wa afya kutoka kaunti ya Bomet wameanza ziara ya kuzunguka eneo bunge tano kuhakikisha kwamba wakazi wameweza kudumisha usafi. Na hapa ambapo mahali nilipo ni sasa ni katika kituo cha magari cha Bomet, ambapo kwa mara ya kwanza Hassan, tangu mimi kufika katika maeneo ya kaunti ya Bomet miaka mingi zilizopita, ni kwamba biashara haijawahi kufungwa kama siku ya leo. Ukitazama taswira rasmi hapa ni katikati wa mji wa Bomet, na hivyo basi ukitazama wenyeji wengi hapa ambao ni wale wanabiashara wa duka ndogo ndogo tayari washafunga maduka zao. Ukitazama ni duka moja mbili tu labda zimefunguliwa kwa leo, na wakazi tayari wengi wamekaa nyumbani, kwa kumaanisha kwamba katika mji wa Bomet ni kwamba wengi wameanza kutilia maanani ugonjwa wa Corona, na hivyo basi wengi wamechukua ile hatua ya kuweza kujikinga wenyewe. Na hivyo basi biashara tayari mingi zimefungwa hii leo katika mji wa Bomet, na hivyo basi wale maafisa wa afya pia wamekuwa wakizunguka duka moja nyingine wakijaribu kuwaonyesha wale wakazi jinsi ya kutumia zile vifaa za kunawa mikono. Na hivyo basi mahoteli pia ambazo zimefunguliwa siku ya leo ni chache pia mno, na hivyo basi wafanyabiashara wengi hawezi weza kufika na kuweza kuendelesha biashara yao huku. Hata mahoteli ndogo ndogo hawawezi kupata wale wateja ambao walikuwa wanatarajia, na hivyo basi wengi huenda wakaweza kufunga biashara yao hapo siku ya kesho. Pia tumeona magari mengine mengi hayako leo, kumaanisha kwamba wasafiri ambao wanasafiri katika mji wa Bomet sio wengi, wale ambao wanaondoka, ila wale wanaoingia katika mji wa Bomet ni wengi. Alafu ukitazama pia hali kama biashara kama kinyozi, unapata kwamba hakuna wale wateja. Labda mteja akiingia wanaweza kutumia zile vifaa mingi za kuosha mikono kuhakikisha kwamba wameweza kudumisha usafi katika mji wa Bomet. Kwa mara ya kwanza tu katika mji wa Bomet ni kwamba hakuna hali ambayo imewahi kuwa kama siku ya leo, na hivyo basi kufika kesho labda hakuna biashara mingi ambayo yatakuwa yanaendelea katika maeneo ya kaunti ya Bomet. Wengi wakihofia tukio ambayo iliweza kutokea hivi majuzi kwamba mwanamke mmoja wa miaka 27 aliweza kuwa na zile aliweza kuwa na joto nyingi, na hivyo basi wengi wakihofia kwamba huenda alikuwa na ugonjwa wa Corona, ambapo hapo baadaye wale maafisa wa afya walisema haikuwa ugonjwa wa Corona kama hivyo kama wengi walivyotarajia. Na hivyo basi ni hali ya usafi ambao wakazi pia hapa wamehimizwa kuendelea kudumisha usafi, kuhakikisha kwamba wameweza kunawa mkono na wasiweze kuguza mdomo, macho na mapua, kuhakikisha kwamba hali yao ni safi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hapa na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanaendelea kujiri kutoka maeneo ya Bomet. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.
Anajulikana kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.